Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa ruhusa yako naomba swala langu nambari 47 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakilishi swala lake namba 47 lenye kifungu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua mamlaka walionayo Ofisi ya Mtakwimu Mkuu, wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu tumeweza kutengeneza nyenzo na mfumo mzuri wa kukusanya taarifa za ukatili na udhalilishaji. Mchakato wa kutengeneza nyenzo za mfumo wa ukusanyaji taarifa ulijumuisha taasisi mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya, Jeshi la Polisi, Mahakama na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka ili kupata taarifa sahihi za matukio hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, B, kwa mujibu wa sheria ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali namba 9 ya mwaka 2007 kifungu cha 4 kidogo, kifungu cha 4 kifungu kidogo 1 na subsection A, serikali imeipa mamlaka ofisi hiyo ya kukusanya, kuchambua na kutangaza takwimu zote zinazozalishwa hapa nchini. Aidha, kwa upande mwingine, kila taasisi zinapaswa kukusanya takwimu kwa kutumia nyenzo ambayo imethibitishwa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu che, kwa sasa masuala ya udhalilishaji bado tunazungumzia kuwa ni tatizo katika nchi yetu, lakini hata hivyo wanajamii wameonekana kuwa wamepata uelewa katika kujikinga na kuyaripoti masuala haya. Pia suala hili ni mtambuka ambalo linajumuisha wadau mbalimbali katika kulifanyia kazi kuanzia mtu mmoja, familia, taasisi na jamii kwa ujumla. Hivyo ni waombe waheshimiwa wawakilishi kuendelea kutoa mchango wao wa kusimamia masuala ya ukatili na udhalilishaji katika maeneo yao ili tuweze kulitokomeza kwa pamoja. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Zawadi, swali la kwanza la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza suala la nyongeza lenye kitoto A na B. Kama alikiri katika jibu lake la mwanzo kwamba kuna mfumo maalum wa ukusanyaji taarifa pamoja na nyenzo, naomba nimuulize kwamba je, mfumo huo wa ukusanyaji taarifa pamoja na nyenzo umeanza lini? Lakini na B, ni kiwango gani kwa sasa cha udhalilishaji ukilinganisha na miaka 5 iliyopita?
Mheshimiwa Waziri, kwa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Zawadi, mwakilishi wa Jimbo la Konde kama ifuatavyo. Mifumo na nyenzo ambazo tunatumia ni zile ambazo zimeandaliwa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kwa kushirikiana, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, tulishirikiana na wizara, na mahakama, Wizara ya Afya na taasisi nyingine. Na nyenzo hizo ni masuala ambayo yametayarishwa na wataalamu jinsi gani ya kuwahoji watu ambao wataleta zile kesi zao za udhalilishaji. Utahoji na utakuwa una rekodi katika mtindo maalum ambao umewekwa na hii Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kwa kushirikiana na wizara nyingine. Lakini pia kuna mfumo unaoitwa Primero ambao upo katika wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambao tutauzindua si muda mrefu, tutauzindua rasmi, lakini tumeanza tu kama pilot katika wilaya ya Kati kuanza kufanyia kazi, na mfumo huu utakuwa una rekodi matukio yote ya udhalilishaji, lakini pia utakuwa unafuatilia kesi, kujua kesi hii imefikia wapi kule mahakamani, nani anaiongoza, wakili gani, lakini na mwanasheria gani anashughulika na imefikia vipi. Kwa hivyo kuna mfumo mzuri tu unakuja na ushaanza kufanya kazi. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Zaina, swali la pili la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia kufika hapa nikiwa mzima na salama na kuweza kusimama hapa kuuliza swali moja la nyongeza katika ofisi kwenye Wizara ya Jinsia, Wanawake na Watoto. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa masuala ya kakiri Mheshimiwa Waziri kwamba masuala ya udhalilishaji ni masuala mtambuka na kuna matendo ya udhalilishaji yanafanyika katika mitaa mingine, yanakuwa wanamalizana wenyewe kwa wenyewe wanajamii. Je, takwimu hizi zinakusanywa wapi au zinapatikana wapi, katika mtandao gani ili kuhakikisha kuwa na zile takwimu zinaweza kupatikana? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Zaina, mwakilishi wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu. Mtandao ambao unaweza ukapata takwimu zote za nchi hii pamoja na hii yetu ya udhalilishaji ni ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hivyo wewe una Google tu mtakwimu mkuu wa serikali na huko utapata takwimu zote. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Maswala swali la mwisho kuuliza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yenye ukakasi ambayo hatujapata au hatujayaelewa vizuri. Mheshimiwa, mimi nataka kuuliza swali lenye sehemu mbili.